On the share that should be reverted back to counties between the COG and actually the national government.
Naye mwanafunzi wa shule ya msingi ya Mariba katika kaunti ndogo ya Nyatike ambaye alikuwa mlinda lango wa timu ya soka ya wasichana ya Kenya iliyoshiriki michezo ya Afrika Mashariki mwaka huu aliandaliwa sherehe shuleni huku siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ikiadhimishwa ulimwenguni. Eufenia Akoth Juma ambaye ni mtahiniwa wa darasa la 8 alitambuliwa kwa sababu ya mchezo wake mzuri katika mashindano hayo ya soka mwaka huu. Akoth alikuwa mlinda lango wa timu ya soka ya wanawake ya Kenya iliyoshiriki mashindano ya Afrika Mashariki nchini Rwanda. Mwalimu mkuu aliwapongeza makocha watatu ambao pia ni walimu waliomsaidia Akoth baada ya kugundua kwamba mwanafunzi huyo alikuwa na talanta uwanjani.
Nilianza kucheza last year, lakini hatukucheza kwa sport, na ikifika hii mwaka tumecheza. Last year sikufanya practice vizuri, nilifika tu huko kwa zone. Then hii nimechukua muda yangu ya kufanya practice, nimefanya mpaka nimefika huko Rwanda, East Africa.
Ametuinua, ameinua hadhi ya michezo katika nafasi ya wasichana na hata katika nafasi ya wanafunzi, hivyo kwamba wanafunzi hata wa kike wana uwezo wa kuinua viwango vya michezo katika jamii.
Kupata fursa pengine ndio ilikuwa ni shida kidogo. Sasa tulipomuingiza kwenye timu tukaona kwamba anajaribu, anajaribu, tukaona kwamba ushindi wake ni wa kusherekea kwa sababu amefanya vizuri katika viwango hivyo vyote. Na tungependa kusema kwamba walimu pamoja na wazazi ambao wana watoto, kila mtoto ana talanta yake. Kilicho muhimu ni kumpatia tu fursa ya kuendeleza talanta yake.
Mtazamaji, waziri wa mazingira na misitu Soipan Tuya na ratibu